Za Bwana, mtukuze Mungu, kiniomba Mungu aendelee kurehemu zaidi, Mungu aseme na mioyo yetu. Jehova mtakatifu, Mungu mwenye nguvu, Baba, katika jina la Yesu, saa imefika, mioyo yetu inatamani kulisikia neno lako. Umetembea nasi tangu ilipokuwa asubuhi, umetuepushia hatari zote. Ndiyo tumekosea, tumewaza vibaya, tumenena, tumetenda kinyume, lakini wewe ni Mungu mwenye rehema. Tuende wapi? Maana kwako iko rehema. Tunajiachilia mikononi mwako sasa, tusemeshe kwa neno lako, tusamehe dhambi, tuondolee uovu mbele yetu, utukubali katika neno, ukasikie maombi ya vinywa vyetu. Tunajitenga mbali na kila roho ya dhambi na kila madhabahu za adui na kila vita vya uharibifu. Tunajitenga mbali na kila mamlaka za giza, tunajiachilia mikononi mwako sasa. Mungu mtakatifu, bariki madhabahu yako, yabariki malango haya, ushirika wetu wa Agape, bariki kila mmoja anayekuja nyumbani mwako. Tunakataa roho ya kuzuia, tunakataa maroho ya uzito, tunakataa kila vita vya adui, bali naachilia watu hawa wote mikononi mwako. Sema nao kwa neno lako, fungua fahamu za watu, ifungue mioyo yao, wafundishe kukujua uliye Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na kila mmoja useme amen. Amen. Niwakaribishe mketi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Tunashukuru Mungu kwa ajili ya wema wake. Leo ni siku ya Jumamosi, na ni Jumamosi iliyogongana na majirani. Milango yetu na milango ya majirani leo imegeukiana. Kwa ni Jumamosi ambayo inatuwajibisha, na nimshukuru Mungu kwamba wewe uko nyumbani mwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema shukurani yangu mbele za Bwana, pamoja na kwamba milango yetu imegeukiana, la shukurani ya moyo wangu, wewe umetamani kuwa nyumbani mwa Bwana kwanza. Kwa hiyo neno la kinywa changu, Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Na Mungu akutendee sawa na juhudi yako mbele zake. Nitasoma neno kutoka Mathayo Mtakatifu sura ile ya 25 kuanzia mstari wa 31. Mathayo Mtakatifu sura ya 25 kuanzia mstari wa 31, neno linasema: hapo atakapokuja mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake, na mataifa yote watakusanyika mbele zake, naye atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. Atawaweka kondoo mkono wake wa kuume na mbuzi mkono wake wa kushoto. Kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wake wa kuume, njooni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme uliowekwa tayari tangu kuumbwa ulimwengu. Kwa maana nalikuwa na njaa, kanipa chakula, nalikuwa na kiu, mkaninywesha, nalikuwa mgeni, mkanikaribisha, nalikuwa uchi, mkanivika, nalikuwa mgonjwa, mkaja kunitazama, nalikuwa kifungoni, mkanijia. Ndipo wenye haki watakapojibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona una njaa tukakulisha, au una kiu tukakunywesha? Tena ni lini tulipokuona umgeni tukakukaribisha, au uuchi tukakuvika? Ni lini tena tulipokuona umgonjwa au kifungoni tukaja? Na mfalme atajibu akiwaambia, amin nawaambieni, kadri mlivyomtendea mmojawapo wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Kisha atawaambia wale walioko mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele Aliwekewa tayari Ibilisi na malaika zake. Kwa maana nalikuwa na njaa, msinipe chakula; nalikuwa na kiu, msininyweshe; nalikuwa mgeni, msinikaribishe; nalikuwa uchi, msinivike; nalikuwa mgonjwa na kifungoni, msije kunitazama. Ndipo hao pia watajibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona wewe una njaa au una kiu au umgeni au uchi au mgonjwa au kifungoni, tusikuhudumie? Naye atawajibu akasema, amini na waambieni, kadri mlivyomtendea mmojawapo wa hao walio wadogo, hamkunitendea mimi. Na hao watakwenda zao wakiingia katika adhabu ya milele, bali wenye haki watakwenda katika uzima wa milele. Amen. Amen. Wapendwa, nilipoanza somo hili kwa habari ya nguzo za Kwaresma, kuna kitu niliwahi kugusa pale katikati kwa faida ya yule mmoja ambaye hakuwepo. Nilisema maneno haya: tunapozungumza habari ya Majilio, nimekwenda mwezi wa 12. Tunaposema Majilio yana namna mbili mpaka tatu. Kuna wanaoyatenga katika namna mbili wanaishia pale, kuna wanaokwenda mpaka namna ya tatu. Kwa namna ya kwanza ya Majilio ni kuzaliwa kwa Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Hili lilikwisha kutimia, na msingi wake tulikuwa wenye dhambi, na kwa dhambi ya Adam tukauzwa katika utumwa wa dhambi ambao hatukujiweza tena. Na kwa sababu dhambi ilikuwa na mamlaka juu yetu, Mungu alimtuma mwanawe pekee Yesu Kristo. Alikuja ulimwenguni, akaja katika hali ya aibu na dhaifu, akazaliwa katika hali ya aibu na dhaifu, ili atupate wale wa daraja ambalo halifikiki, waliotengwa, waliokataliwa, wasio na nafasi. Alikuja katika daraja lao ili aweze kuwafikia, na akaweza kutimiza lile kusudi ambalo Mungu alikuwa amemtuma kwa ajili yake, kama ambavyo ilikuwa imetabiriwa. Akafa, akazikwa, akafufuka. Tunapozungumza kufa, ndio tunayagusa majira haya. Alikufa kwa ajili ya dhambi zetu, akazikwa, alipofufuka akaukamilisha wokovu kwa ajili yetu. Kwa hiyo tunapozungumza Majilio kwa eneo la kwanza, sasa wengi huwa hawaelewi. Siku ya kwanza nilisema wengi wanaposherehekea ule mwezi wa 12, ukitafakari kwa kina utagundua sio jambo la kusherehekea sana, sio jambo la kusherehekea sana, lakini jambo linalotafakarisha sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mahali fulani nilitoa mfano nikasema wale watoto wa zama zile, sijajua siku hizi, wazazi wao wakiondoka huwa wanasema tumeacha ndizi humo kwenye kabati au huko jikoni, msichezee hizo ndizi. Najua kwa mtoto ukishamwambia nimeacha ni kama umemtuma akafanye. Kitoka nasema mmezoea kwenda kula kwa watu, nisisikie mmekula kwa watu. Ni kama unamtuma aende kula kwa watu. Na kwa bahati mbaya sana wazazi wanaporudi wanakuta tulishakosea, aidha tulisharudi au wamerudi kabla hatujarudi. Na wakati mwingine unakuja na ushahidi kwenye shavu nakuta punje ya wali imejishikiza hapo, na kuwa shida kidogo. Na mara nyingi sasa unakuta kurudi kwa wazazi ni kama mateso kuliko wakichelewa au wasirudi kabisa. Ni mateso kwa sababu unajua kuna kitu waliacha. Wakija wataangalia nyumba ambayo haijadekiwa, Wakija wataangalia bustani ambayo haijatengenezwa, wakija wataangalia. Kwa hiyo kuna namna ambavyo moyo wako unakaa tayari tayari, lakini ndiyo namna ambayo imewasaidia wengi. Ukiona tuko bora, ukiona watu wazima wako bora, ile misingi kule chini haikuwa usingeliitamani sana. Lakini kwenye maisha yetu ya sasa watoto wetu tumewaondolea, na kwa kuwaondolea wanakuwa kama hivyo wanavyokuwa, na baadaye tunaulizana, inaniambia mchungaji, tusaidieni hao watoto, yani unajua wachungaji sijui mnafanya nini. Kaambia msitutafute kesi ambazo wala sio za kwetu. Hawa watoto sio wachungaji, tunatafuta nini? Hawa vijana sio wachungaji. Kule nyumbani kuna vitu vimelegezwa. Lakini neno ambalo nataka kulizungumza ni hilo kwamba tunapozungumza majilio kwa nafasi ya kwanza, tunazungumza habari ya ujio wa Yesu alipotukuta tu wenye dhambi, na kwa sababu hiyo akajitoa yeye kuwa sadaka, akafa, akazikwa, akafufuka, akapaa mbinguni. Kwa majilio katika ratiba ya kwanza yanaishia hapo. Leo Christmas hatuzungumzi, yani nguvu ya Christmas haiko kwenye kuzaliwa kwa Yesu, kwa sababu alishazaliwa tayari. Sasa usipolijua hilo lina madhara kubwa. Ndio maana kwenye Christmas mara kadhaa, hata siku nadhani pia nilisema, angalia ratiba za watu za kuisherehekea Christmas. Watu wameweka fedha za kutosha, wakati mwingine ni Christmas, lakini anajaribu kufikiri namna atakavyolewa siku ya ile sikukuu. Na kuna mwingine amejipangilia kwamba Christmas hii, na wengine hata Pasaka hii inawezekana tu kwamba wamejipanga namna watakavyotoka kwenda kuzini. Yaani unaona ratiba ambazo mtu anapanga kwenye hizi sherehe hazina uhusiano na tafsiri ya sherehe yenyewe. Lakini natamani ushike hiyo kwa hatua ya kwanza. Tunapozungumza habari ya majilio, kuzaliwa kwa Yesu, alishazaliwa na ilishakamilika. Majilio ya pili ndio imejengwa kwenye hili neno. Hata ningesoma kuanzia mstari wa 25, ile 25 inazungumza habari ya wale watu 10 wenye, watano wapumbavu na watano wenye busara, ambao mfano ule unatafakarisha nini? Ya kwamba mfalme alipowaambia yule bwana harusi ya kwamba nitakuja, wako watano ambao walijaza taa zao mafuta wakaziweka, na kuna watano wakasema akija tutajaza mafuta. Kwa hiyo wamekaa, sio kwamba taa hawana, wanazo, lakini zile taa tano, hawa watano hawa wamejaza, wamewakilisha kundi la watu ambao wamejaza mafuta na wanamsubiri bwana harusi wakiwa wamejaza mafuta. Kuna hawa watano wao wakasema atakapokuja tutajaza mafuta. Alipotokeza bwana harusi shangwe, wengine ndio wanachukua taa na kwenda kujaza mafuta. Wale wenye taa zenye mafuta ndio ilikuwa kanuni, wakaingia katika raha ya milele. Na wale watano kila wakienda anasema sikuwajua ninyi. Sio siwajui, siku wajua. Sikiliza hilo neno, hasemi siwajui, siku wajua. Manake mchakato wa uanzi leo, kukataliwa kwenu niliwajua tangu, yani sikuwajua tangu. Hao wenye mafuta nimewajua leo, lakini wale wasio na mafuta sikuwajua. Sasa sikuwajua maana yake kuna mahali alipopaswa kuwajua, sio leo. Na ndio anapokwenda katika ile 31 anasema mfalme atakapokuja atawabagua kama mchungaji anavyobagua kondoo na mbuzi, na atawaambia wale wa mkono wa kuume, ingieni katika raha ya Baba yangu, kwa sababu nalikuwa mgonjwa, nalikuwa, lakini ninyi mkanitimizia. Anasema wakamuuliza, ni lini? Kadi mlivyowatendea mmojawapo wa wadogo hawa, mlinitendea mimi. Anageuka anasema na wale wa mkono wa kushoto, ingieni katika ziwa la moto alilowekewa Ibilisi na malaika zake.
Kwa sababu anataja nalipokuwa mgonjwa, nalipokuwa kifungoni, na kwa nini anasema kadi mlivyowatendea wadogo hawa mlinitendea mimi. Neno lile siku wajua. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni Majilio eneo la pili. Labda ngoja niguse la tatu afu nirudi la pili. Eneo la pili anasema haya maeneo mawili ni pale ambapo macho yetu yanamuona waziwazi. Mara ya kwanza alikuja katika njia ile akafa mikononi mwetu. Mara ya pili atakapokuja ni pale atakapokuja kutunyakua, ujio ule wa mwisho, ili wale wa ziwa la moto, lakini wale wa kuurithi ufalme wakaurithi ufalme. Lakini kuna hii mara ambayo anaitamka yeye, anasema kadi mlivyomtendea mmojawapo wadogo hawa. Maana yake nini? Kwamba nalikuja kama masikini kanivika, nalikuja kama mwenye njaa mkanihudumia, nalikuja kama, maana yake nini? Pamoja na kwamba tunamsubiria Kristo ujio wake wa mara ya pili, lakini yeye anasema anapokuja mara ya pili ni kukamilisha. Ndio maana aliwajibu wale watano, sikuwajua. Lakini sasa ndipo alipoondoka. Ukisoma ile Mathayo 28 mstari ule kuanzia wa 16, utakuta habari pale anayoeleza kwamba alipoenda kwa wanafunzi wake wakaogopa. Alipoogopa yeye anakuja akawaambia, sasa wokovu uko tayari, enendeni. Hilo neno lina maana kubwa sana, kwamba sasa wokovu umekuwa tayari, kwamba alipofufuka amekamilisha. Amekamilisha nini? Kufundisha kitu. Nafasi ambayo Mungu alimpa mwanadamu ilikuwa ni nafasi ya mwanadamu kutumikia kazi za Mungu. Na ukijipima katika picha ya Adamu wa kwanza, ni kwamba Mungu alimweka Adamu yule wa kwanza, maandiko yanasema alimuweka juu ya utunzaji wa uumbaji wake, akakasimu mamlaka ya kimungu ndani ya Adamu ili atumike. Akamweka Adamu juu ya vitu vyote ili atumike. Ndio wajibu ambao Mungu aliweka kwa mwanadamu, na ndio wajibu ambao kwa njia ya dhambi tuliupoteza. Wajibu wa utunzaji wa uumbaji wa Mungu. Na tulipopoteza ukamilikiwa na watu wengine. Na ulipomilikiwa na watu wengine, wajibu wa kazi za Mungu, uumbaji wa Mungu ukateseka. Yesu anapokuja sio jambo lingine, anakuja kuturudishia ule wajibu ambao tuliupoteza kwa njia ya dhambi. Na huu ni wajibu wa kutunza kazi za uumbaji wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ni wajibu wa kutunza kazi za Mungu au wajibu wa kutunza uumbaji wa Mungu. Na ndio Yesu anapoondoka kwenye ile Mathayo 28, nimesema anapotoka wanafunzi wako wanamuogopa, lakini anawaambia sasa wokovu umekuwa tayari. Akaja kwao akawaambia sasa kumekuwa wokovu tayari, kwa hiyo enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Maana yake anapoondoka anakabidhi, mlikuwa mmepewa wajibu na Baba, mmeupoteza kwa njia ya dhambi, nimerudi kwenu na nimeweza kuleta wokovu, kwamba wokovu umekuwa tayari, na kwa sababu tayari sasa nendeni mkatumike sawa na kusudi la Mungu katikati ya maisha yenu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kitoka hapo ndio sasa unajifunza, anapoondoka anaambia akawarudishia, na baada ya kuwakamilisha kwamba sasa enendeni mkatumike, ndipo anawaambia ninaondoka, lakini nitakaporudi. Ukipima ile 25:31 ni kwamba anatamka ametuachia nini na atakaporudi anakuja kufanya nini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Narudia tena kwenye hilo nielewe. Leo nazungumza kwa upole, ni Jumamosi, najiandaa na Jumapili. Akamilisha zile nguzo, ni kesho tufanye majumuisho, lakini na hii naongea taratibu nielewe. Kuna wengi hawawezi ukisipofahamu haya. Maana niliwaambia siku ya kwanza, maisha yana utaratibu wake.
Unaweza ukamtafuta Mungu kwa nguvu kubwa, lakini ukawa nje ya utaratibu, halafu ukajikuta humuoni kwa sababu uko nje ya utaratibu. Lakini Mungu ametuwekea utaratibu. Kuna namna ambavyo unaweza kujiona huvuki, lakini kumbe kwa maisha yako na kwa matendo yako umevunja daraja. Mwaka fulani hawa watu wa NMB waliniajiri kabla sijawa mchungaji, niliposoma vitu vingine, na wakanipeleka wilaya ya Kibondo. Nimekaa Kibondo karibu miaka 4 kwenda 5. Nilipokwenda Kibondo, wakati natumika nao, pamoja na kwamba nafanya kazi ofisini, lakini bado mimi nimezoea kufanya na kazi nyingine, maana wazazi waliizoesha mikono yangu kufanya kazi. Kwa hiyo pamoja na kwamba nilikuwa nafanya kazi benki, lakini bado nilikuwa natamani kufanya na kazi nyingine kama nilivyozoea. Kwa niliwaomba watu wanisaidie kunitafutia shamba. Wakanipatia mahali fulani shamba ambalo ni la bibi mmoja, ni mzee, mzee hasa. Alikuwa mzee sana, kwa na miaka kama 90 na kitu. Bibi ambaye watoto wake walikuwa ni walevi, bibi ambaye watoto wake walikuwa yani wako Kibondo mjini huko, amemtelekeza na bibi kule, na huo umri alionao, akiparua parua ardhi akaweka vimahindi vyake, wanakuja wanachukua kwenda kula na wake zao na watoto wao. Sio kwamba ni eneo la mbali la kwenda kwa gari, hata mimi nilikuwa nakwenda kwa miguu. Lakini ndio hivyo, hawa watoto wengine mivuta bangi, wengine ni walevi, wanaishi na wanawake mjini, wamezaa, lakini ili waendeshe maisha yao wanarudi kwa yule bibi, wanapola chakula chake, wanaondoka. Sasa mimi nilipoomba ya kwamba jamani, naomba mnisaidie, mnitafutie, natafuta kama eka hata nikipata 2 hivi angalau ndio nalima mahindi, nalima karanga. Wakaenda wakanitafutia. Nilipoenda kupata ndio nakuta kwa huyo bibi wa miaka 90 na kitu, akanipa. Nakumbuka nilikuwa na kodi shamba 25,000. Nikamwambia mke wangu, bai sasa ndiye mama mchungaji, nikamwambia mke wangu, Mungu ametupa huyu bibi huyu pamoja na shamba 25,000 sio thamani ya ardhi tunayoilima na mazao tutakayopata. Kwa mimi naomba sisi tunalima eka 2 za kwetu, tutaongeza eka 2 nyingine, lakini kwa sababu yake, ili sisi tunapovuna kurudisha nyumbani, hizi 2 na yeye avune aweke ndani. Kwa sababu sasa hata tungesema tunalima nusu eka, wako walaji wengine kule mjini ambao huyu bibi hata kula. Kwa hiyo nikamwambia tutalima 2 za kwetu na tutalima 2 kwa ajili ya huyu bibi. Lakini sasa huku tuko mbali, wazazi wetu wanahudumiwa na watoto wengine. Huku tuliko sisi hatuko na wazazi. Mungu ametupa huyu ni bibi yetu. Kwa hiyo akiugua tutamtibia, lakini tutahakikisha hapungukiwi chakula. Kwa hiyo bibi akatuona ni watoto wake na tukamhudumia kama bibi yetu. Tulikuwa tunalima mahindi, tunalima karanga, na kwa kweli tulikuwa tunapata. Tunamwachia naye magunia yake kulingana na eka zake, lakini ndio hivyo tena tukawa tunakula na ndugu zetu watoto wa yule bibi. Ni majitu mazima tu yote, wala kuna mtoto. Lakini tuliwalimia kwa sababu Mungu ametupa huyu bibi. Kwa kutupa, ukimlea yule bibi, umelea na wale wavuta bangi wengine. Na huyu bibi kumbe alikuwa ameachika na mumewe, na mume alikuwa Msamvu Morogoro. Walitupana miaka ya kutosha, na kile kibabu kipo kinaishi. Wakati fulani yule bibi tumeenda kumtembelea, anasema babu yenu huyo hapo. Kwani babu alikuwepo? Anasema alikuwaga Msamvu huko, tuliachanaga miaka ya kutosha. Sasa amesikia kwamba, yani babu amesikia kwa mkewe kuna neema, kwa na chenyewe kimejibeba toka kimerudi kule. Bibi anasema babu yenu huyo hapo. Akamwambia hey, tumeletewa na babu. Kwa hiyo ghafla tukawa na bibi na babu. Sasa kama bibi ana 90 na ngapi, babu ana mingapi? Tuliwahudumia wale wazee. Na siku moja niko kazini, naletewa taarifa, naambiwa babu yako amekufa. Hata ofisi ilinipa pole, babu amekufa. Tulikwenda tukazika kile kibabu, bibi akawa bado yupo.
Na nilipohama, nilihamishwa kutoka Kibondo kwenda makao makuu Dar es Salaam. Nilihama ghafla, kwa hiyo sikuhamisha familia yangu haraka. Nikiwa Dar es Salaam, mke wangu ananipigia simu kwamba yule bibi aliposikia nimehama na yeye amekufa. Sikupata bahati ya kumzika wala sijaliona kaburi lake mpaka leo. Lakini kwa nini nimekupa ushuhuda huo? Niliishi kwenye ofisi pale Kibondo, utazani ofisi ya baba yangu. Nilipanda vyeo, madaraja, mpaka wenzangu wakaanza kusema huyu na meneja ni ndugu. Lakini meneja alikuwa ni Mpare, mimi ni Mngoni, vitu viwili tofauti. Wengine wakasema hawa imani yao moja. Alikuwa anaitwa Ahmed Ndiria, Muislamu na mimi ni Mkristo, sio kabila moja wala sio imani moja, lakini tulikuwa tofauti. Lakini Mungu alinipa nguvu ya ofisi. Mungu alinipa kibali kwa kila mmoja. Nilikuwa napanda madaraja kinyume na wenzangu walivyokuwa wanapanda, mpaka wakawa wanashangaa. Natembea mpaka baadaye wananiuliza huyu mtu ni wa aina gani? Lakini kwangu mpaka kesho ukiniuliza, wanasema ni kile kibibi kile. Mungu aliniinulia kama kizazi changu, na ndio maana nilipohama tu na chenyewe kikaondoka. Tumekutana katika mazingira ya ajabu, mahali ambapo sina wazazi, mahali ambapo sina ndugu, ni mahali pana ugeni, na ndio nimekwenda kuishi kwa mara ya kwanza. Asingewaleta kwenye maisha haya, lakini amewaleta kwa kusudi la kwake. Na ndio maana Yesu anapoondoka hasemi habari ya matajiri, hasemi kwa habari ya watu. Sisemi kwamba matajiri sio watu wa Mungu. Kila mmoja amepewa wajibu wa kutumika kwa ajili ya wengine. Mara nyingi kibinadamu hawa walio dhaifu tumewatelekeza na tukafikiri ni watu wa kawaida, wakati mwingine hawana faida kwenye maisha yetu. Tukatamani kujipatanisha na wale tunaofikiri wana nguvu, tukatamani kujipatanisha kwa kutafuta faida kwenye maisha yao. Lakini Yesu anasema nakwenda, nitakaporudi kuna hawa waliotengwa, wengine wako magerezani. Unaweza kusema sasa mpaka wamefungwa gerezani, si maana yake ni wamefanya vibaya, si maana, yaani unaweza kufikiri kibinadamu, lakini alimradi mwanadamu anaishi, amelibeba kusudi la Mungu. Inasema alimradi mwanadamu anaishi, amelibeba kusudi la Mungu. Na ukiona ameletwa Machoni pako. Kishaona ameleta machoni pako, kuna daraja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ninasema ukishaona ameletwa mbele yako, kuna daraja. Ndio maana ninayasema haya, na mimi kwangu nasema nimeyaona mara nyingi, sio mara moja wala mara mbili. Na kama kuna watu ninawaogopa ni wale ambao jamii imewatenga. Niko tayari kuacha hata mambo yangu ya kichungaji, niko tayari kuacha hata mambo yangu ya kichungaji, lakini si hawa waliotengwa. Wanatengwa na wanadamu, lakini Mungu wao aliyewaleta kwenye maisha haya anawajua. Ingelikuwa Mungu ana makusudi nao, angewaacha waondoke, lakini wamewekwa kama daraja la maisha ya wengine. Unapounyosha mkono wako wewe, anaweza akapata yeye chakula, anaweza akapata mavazi, lakini neno la kinywa chake likakupa wewe kibali cha kuinuliwa kwenye kazi. Lakini neno la kinywa chake linaweza kukuweka wewe kwenye hiyo ndoa yako ikawa na amani. Neno la kinywa chake linakuweka, linafungua milango ili Mungu apate kuhudumu kwenye maisha yako. Ndio maana Yesu anasema nakwenda, nitakaporudi, sio nitaangalia kwamba nitakuja. Jiulize zile sentence. Anapokuja anasema mfalme atabagua, na yeye anajieleza yeye. Na mfano wa kubagua ndio anasema nalikuja kama mgonjwa ukanitibia, nalikuja kama masikini ukanivika, nalikuja na njaa ukanipa chakula. Bwana Yesu asifiwe. Jiulize, kwani hata kwenye maandiko alikuwa ni Elia yule aliyekwenda kwa yule mwanamke mjane na watoto wake akiwa katika konzi ya mwisho, konzi ya mwisho. Na alipofika akamwambia nitengenezeni ile. Yule mwanamke akasema ndio hii nataka nitengeneze nile nife na watoto wangu. Lakini alipopewa oda akatengeneza akampa. Alipompa nini kinasema? Kapu lake la kukandia likajazwa kiwango cha kusukwasukwa, kiwango cha kumwagika, wala halikukauka. Katika fikra za kibinadamu alikuwa anaelekea mwishoni. Tunapozungumza habari ya kutumikia wengine, hapa huwa hakuna ubaguzi. Ndio maana tunasema madhabahu ya Bwana inapokea sadaka za wote. Ningekuwa nafundisha somo la sadaka tungeelewana, lakini kwangu natamani unielewe, pamoja na maombi yetu na kuombewa, pamoja na juhudi zetu za kibinadamu, na watu wengine wako tayari kuambiwa kalete milioni 10, na watu wengine wako tayari kuambiwa kalete vitu vingine mpaka vya aibu kwenye maisha, lakini wanatafuta mlango wa kumuona Mungu. Somo hili kwangu linanigusa sana, na ni mambo tunayotafakarishwa wakati wa Kwaresima, kwamba atakaporudi mfalme, mambo atakayoyatazama ni namna tulivyowatumikia wale walio dhaifu, wale waliotengwa, wale waliokataliwa, ambao wamo katika mifumo ya maisha yetu, ambao wamo katikati yetu, na utajishangaa kila unapokwenda unao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Hey, nimekaacha kukabibi kule Kibondo, nikarudishwa Dar es Salaam. Nafika kuna mtu kaiba eneo langu, hatua kadhaa kajenga. Nikagombana naye, lakini baadaye nikasema ngoja nimuhurumie. Nikamwambia haya, mpaka wako kwenye hilo eneo uliko chukua, haya endelea. Alikuwa mkorofi halafu mchawi, yani mkorofi halafu mchawi. Yani wachawi Mungu anawaona. Akapambana, akapambana, lakini sasa unapambanaje na muombaji? Unapambanaje? Na sikuwa mchungaji, sio sasa, nilikuwa bado natumika kwenye kazi nyingine, lakini mwisho maisha hayaendi. Akaamua kuuza. Na familia ina kibibi, wamekaa kwenye kikao cha familia, wamegawana mali za familia, akasema fedha hii hebu tumnunulie huyu bibi tumweke mahali. Kibibi na chenyewe kizee, wakakitoa huko ndo kaja kukinunulia nyumba hiyo walioibia ardhi yangu, wakakiweka hapo. Nikamwambia mke wangu yale yale yaliyokuwa Kibondo ndio yametukuta Dar es Salaam. Sasa huyu ni bibi yetu. Na nikasema natoa amri kwa sababu yuko karibu tofauti na yule. Tunachokula ndicho atakacho kula, tunachovaa ndicho atakacho vaa, anaumwa ndivyo atakavyotibiwa. Na mara zote nimeona sikupungukiwa, lakini baraka za Mungu zikitembea na maisha yangu.
Inasema mara zote nimeona sio kupungukiwa, lakini Mungu akitembea na maisha yangu. Na ndio maana ukiona nalisema neno hili, ningelikwepa leo nije hapa kwenye Amsha Amsha, tutakutana ibadani kesho. Lakini leo nataka nizungumze nini? Ni maeneo ambayo wengi tumeyaacha na kuyaacha tumevunja daraja ambalo Mungu ameliweka kwenda kuingia kwenye mafanikio yetu. Nasema habari ya baraka, nimekaza kwa nguvu sana. Inatokana na matamko ya vinywa vya watu. Ni wangapi walio dhaifu, waliotengwa, waliokataliwa, wanaosema neno kwa ajili ya maisha yako? Ni wangapi hata kwa Kwaresima hii unapotafakari tarehe 5 ni kufufuka kwa Yesu. Yaani kufufuka kwa Yesu tunatafakari amefufuka kweli kweli, haleluya. Lakini wangapi wana ushuhuda wa namna na wao maisha yao yalivyofufuka mikononi mwako? Ni wangapi wanaoshuhudia ya kwamba nimeivaa nguo hii? Hata Yesu angekuwa anarudi na akasema kwamba kwa kweli nguo niliyovaa leo nimeipata kwa fulani. Ni wangapi? Na kwa bahati mbaya sana wengine wako kwenye milango yetu. Yaani unawapita wao unakwenda upande wa pili. Wewe unakaangiza huku kwako, kuna mtu yuko anaugua kule. Ni familia ngapi zinafarakana kwa sababu hawana chakula cha siku ya sikukuu? Lakini wewe nyumbani kwako utakula mpaka utamwaga. Ni familia ngapi ambazo Mungu amekupa ziko kwenye malango unayoishi? Wakati wewe unafikiri habari ya watoto wako zenyewe hawajui hiyo sherehe inapitaje. Na hata wakati mwingine wazazi wamezikimbia familia kwa sababu wameshindwa jinsi ya kuzisimamia familia zao. Lakini wewe una mavazi na ya ziada. Yaani una ya siku ya Ijumaa Kuu meusi, una ya siku ya Jumapili meupe, na una siku ya Jumatatu, yani una ya ziada na ya kubaki. Na mengine labda si unafikiri kwamba watoto watanenepa zaidi, kwa hiyo ikitokea wawe na lingine la ziada la kuvaa siku hiyo. Lakini wako watoto ambao wameizingira nyumba yako hapo, lakini moyo wako haujawahi kufikiri. Natamani kuwafundisha hilo. Ni daraja kubwa ambalo wengi hawajalichiwa. Na kuna wengine ukiona wanafanya ni biashara zao. Wakifanya ni kwa sababu, yani wanafanya kwa sababu ya majina, kwa sababu, lakini sio ule moyo wa kutamani ya kwamba wale walio dhaifu hawana, mikono yako ikawatia nguvu. Lakini leo ninatamani sana ninapokufundisha, huduma yetu kwa wahitaji imebeba mlango ambao wengi tumefanikiwa na kubarikiwa kwa ajili yao. Watu wanaoweza kubeba ushuhuda wa majina yetu, watu wanaweza kubeba ushuhuda wa matendo yetu, watu wanaweza kutamka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mwaka jana wakati wa mafuriko kama haya kule Dar es Salaam tulipata mafuriko mabaya sana, na kwenye eneo letu la Wazo Hill kuna mkondo wa maji. Kwa Dar es Salaam mara nyingi ni mikondo inayopitisha maji wakati wa mvua. Mvua zilikuwa nyingi sana na mkondo ukaacha maji, yani maji yakaacha mkondo wake yakaja yakamweka kwenye majengo ya watu ya kawaida. Na ilivuka, kuna baadhi ya watu walikufa. Na mmoja alikuwa ni binti mdogo sana ambaye alikuja, aliletwa na baba yake akiwa mlinzi kwenye kampuni ya mtu, akamleta mtoto wa kaka yake. Na huyu alipoingia huyu binti akaingia kama binti wa kazi kwenye nyumba ya mtu. Yule mtu akamhurumia, akamsogeza sogeza kwenye biashara zake. Huko nyumbani ndiye alikuwa msaada kwa ajili ya wengine. Mafuriko yale yakapitia kwenye chumba alichopanga, yalimsomba maji kilomita za kutosha. Alienda kuokotwa huko bondeni huko. Mimi nakuja naambiwa, mchungaji, kuna msharika wako mmoja, mafuriko yamemkumba. Nauliza kwenye jumuiya, wanasema tunamjua ni wa kwetu. Nauliza vitabu vya usharika, hakujiandikisha, hayumo. Jumuiya naambia tunamuona anasaliki jumuiya, lakini asali usharikani. Familia imepata baba mdogo, maana naye ndiye alikuwa anamtegemea. Kwa baba mdogo ni yani, alipouona ule msiba binti yake, cha kwanza alizimia, analia kama mtoto mdogo, analia. Maana tunatofautiana wanaume na wanawake tunavyolia. Sasa alilia kama upande wa pili. Nimepanda madhabahuni hapo kuaga ule mwili wa yule binti, kidogo machozi yanitoke mimi. Nikiwa madhabahuni nikasema Nitakwenda kuzika. Sikuwa nimepanga, lakini niliposikia historia, yani hata vitu vya kuandika wanakosa. Nikasema nitakwenda kuzika. Nikaagiza watu tena kwa hela yangu mfukoni, nikatieni tiketi ya ndege. Nilikuwa natokea Arusha huko kwa Wameru. Nikakatiwa tiketi nikaenda mpaka Kia. Nimeshuka Kia, nikapata gari pale za kukodi, nikaondoka nikaenda mpaka msibani. Nimeingia msibani, kila mtu anielewi. Nampigia mkuu wa jimbo, naambia samahani, nimepewa namba yako naomba unielekeze maeneo, nakuja kwa ajili ya binti aliyefariki. Anasema binti gani? Nikaambia binti aliyefariki ambaye anatokea Dar es Salaam, msiba unakuja kwako. Na mimi nimesikia kwenye unakuja kwenye ule msiba. Unakuja kwenye ule msiba. Nikaambia ndio. Akasema basi na mimi itabidi nije, maana alituma wainjilisti waende wakazike, hana address. Nimekwenda mpaka nyumbani kwao, nafika pale kila mtu ananishangaa, wewe mchungaji umekuja kuzika huyu? Yaani kwa sababu hana address. Lakini niliposikia nikiwa madhabahuni, nikawafikiri wazazi wake, nikafikiri habari ya hii familia, nikasema hata kidogo, ni wajibu wangu kuupa huu msiba heshima. Nikaenda mpaka pale, nimeingia, wakanipokea kwa jimbo, akaja tukashirikiana, tumezika, tumemaliza. Nafikiri kuanza kuondoka, vilikuja vizee, vibibi vile vizee, vinitemea mate. Vinitemea mate, vikabusu mkono wangu. Mungu akubariki mchungaji, Mungu akuinue mchungaji, Mungu akubariki. Yaani mchungaji, yani vikania, nilipokea yale maneno mpaka huku ndani kanasikia bubujiko. Nikamwambia Mungu asante kwa ulionitendea. Nimetoka, wakaja wenzake ambao ndio alikuwa anafanya na yule huyo bosi alikuwa ndio house girl wake, walikuja kama familia. Walipofika wale wenzake wanakuja, anasema mchungaji, tunakushukuru hivyo mfanyia mwenzetu mchungaji, na sisi sasa tutakuja kusali kwako. Kaambia oh, kumbe na lenyewe ni daraja la uinjilisti tena. Akasema sisi hutujui lakini tunakujua, ndio pale juu mlimani. Kaambia naam. Akaambia ulivyomfanyia mwenzetu, kama kumbe na sisi tutakuja kusali kwako. Mungu ako, yani nilitoka pale na bubujika mpaka machozi yanataka kunitoka. Lakini mtu niliyekwenda kwake hana hata address. Nimefika nyumbani, wazazi na wao wananishangaa kama mchungaji umekuja kwa binti yetu. Maana hata mimi sio kama nilikuwa nafahamiana naye, nimesema hapa nilikwenda kwa sababu ya historia niliyoisikia na nilichukulia maamuzi madhabahuni. Na nikatoka nikasema kwa gharama yoyote umsiba lazima niende. Na nilikwenda, lakini baada ya kwenda yale yaliyotamkwa kwangu nilitoka nikimwambia Mungu ninakushukuru. Bwana Yesu asifiwe. Mara kadhaa tumekwepa wajibu tukiwatazama watu na kuwagawa kwa nafasi zao. Lakini neno ambalo nimesema nawe jioni ya leo ni ufunguo uliowabariki wengi. Tunaacha wengi walio dhaifu, na wakati mwingine tunakwenda kukimbizana na watu ambao tunafikiri wanaweza kutusaidia. Neno langu ni hili, Mungu amewaandaa watu kwa ajili yako. Na mara nyingi tunapovunja yale madaraja na kuwadhani ni dhaifu, tunakuwa tumemwona dhaifu yeye aliyewaumba akawaleta mbele yetu. Tunapofika mahali tukawatenga na kuwaacha hao watu tunaofikiri kwamba ni dhaifu, Yesu anasema neno kubwa sana ya kwamba atakapokuja, yani anakuja kila wakati kupitia hayo mambo dhaifu, na katika wao ndipo atakapokuja ni mlango wa uzima wa milele. Kwamba namna tunavyohudumia wagonjwa, namna tunavyohudumia yatima, namna tunavyohudumia, yani tunavyohudumia wale ambao tunafikiri jamii imewakataa, lakini Mungu amewaacha kuwa hai kwa sababu yeye anayo makusudi na wako mbele yako. Narudia, kwa sababu Mungu ana makusudi na maisha yako. Hasa tunapoacha, mara nyingi tunavunja madaraja yetu ya kumuona Mungu katikati ya maisha yetu. Inatoa ushuhuda wa mambo haya kwa makusudi makubwa uelewe. Kuna wakati uhitaji kuomba, unahitaji watu wa kukuombea. Tengeneza watu watakaotamka kwa ajili yako. Tengeneza watu watakaolia mbele za Mungu wao kwa ajili yako. Tengeneza watu watakaokuombea kila wakati kwa ajili yako. Tengeneza watu watakaosimama wakalia mbele za Mungu wao. Na yamkini wakati mwingine unaweza ukafanya usikumbuke, lakini wao kwa vinywa vyao Mungu wao atakukumbuka.
Katika maombi yao unaweza ukaachiwa katika nyakati ambazo ni ngumu, wala huwezi kufanya kitu, lakini Mungu aliye hai kwa machozi na kwa maombi yao hautaangamia, kwa sababu atakuinua. Wamewekwa wana maana kwenye maisha yetu, wamewekwa wana makusudi kwenye maisha yetu. Pamoja na mambo mengine tunayosema, mafungo, maombi, tunazungumza habari ya toba na vitu vingine. Neno hili siwezi kuliacha kwa ajili yako. Ndio wajibu na ndio mlango ambao Yesu anasema. Huoni akiongea vitu vingine. Anapozungumza maandalizi, namna atakavyokuja. Sio kwamba anapokuja ndio atatambia katubikeni. Anaposema sikuwajua, wakati huu anapotembea katikati yetu, akifika amekuja kama mgonjwa, unamtazama, umefyonya, umeondoka. Unafika yuko hospitali, unamtazama sasa nani fulani, umepita. Si nani, lakini ukabebana na watu ambao unafikiri. Na mahali Yesu anasema utakuwa umeshalipwa tayari. Yaani haki yako umelipwa, kwa sababu wakishakupa wamemaliza. Lakini ziko haki ambazo hazifi, zinaishi. Ni haki ambazo unapotumika katika wale walio dhaifu, narudia tena, unapowatumikia hawawezi kukulipa kitu, lakini maneno ya vinywa vyao yanakwenda katika madhabahu ya Mungu wao. Kwa hiyo shukrani zao, maombi yao hayawezi kukuacha wewe ukaangamia wala kupotea. Jamani, sisi tunajifunza kwenye Matendo ya Mitume, yule aliyeitwa nani? Dorcas. Dorcas aliyekuwa anashona mavazi kwa ajili ya wajane, anashona mavazi kwa ajili ya watumishi, anaitumikia madhabahu, anatumikia wajane, anatumikia yatima. Hata mauti ilipomtembelea, Mungu wakati alimleta Petro alikuwa karibu yao. Utajiuliza kwa nini Petro alikuwa maeneo yale, lakini Mungu alipomtembelea ili amuondoe Dorcas, na Petro alikuwa maeneo yale. Walipokwenda wakasema hastahili kufa huyu. Neno mimi wanashangaa sana. Hivi wewe watu watasemaje? Nakuuliza wewe watu watasemaje? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Nauliza wewe watu watasemaje? Kuhudhuria msiba mmoja, masela wa mateja walikuwa wahusika na mtu wao. Wakazika baba mmoja ambaye alikuwa haeleweki kwenye mtaa. Walichimba shimo refu, wakaambiwa jamani, uko chini mbona mmeenda mbali, shimo linataka. Sema asije akarudi. Huyu aende asije akarudi. Wamemchimbia shimo refu, wakaweka jeneza, wakatanguliza mawe, afu ndio udongo ukaja juu, asije akarudi. Lakini ingelikuwa ndio wewe, watu wangesema nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Nakosa mpaka maneno ya nyongeza. Nilitamani hayo yabaki kwenye moyo wako. Natamani hayo yabaki kwenye moyo wako. Ni lazima ujitengenezee watu watakaoomba kwa ajili yako. Ni lazima ujitengenezee watu watakaokutamka. Mimi najiulizaga kina Kornelio, wala hawakuwa Wakristo. Wala hawakuwa Wakristo, lakini walimjua Mungu wa Wakristo. Kwa ukisoma pale anakuambia walitoa sadaka zao nyingi kwa ajili ya majengo ya kanisa, wakajenga mahekalu, akatoa sadaka zake nyingi kwa ajili ya wahitaji, akalitegemeza kanisa. Na mwisho wa siku Mungu anatazama, anamwambia Petro, ninaona sadaka mbele yangu hapa, lakini mwenye sadaka simuoni. Nenda kwa Kornelio. Kornelio anatafuta si kwa sababu alikuwa muombaji, lakini namna alivyokuwa anajitolea kwa ajili ya kanisa, alipokuwa anajitolea kwa ajili ya wengine, sadaka zake zikamtangulia mbele za Mungu. Mungu anaziona sadaka, mwenye sadaka hamuoni. Ndipo akamwambia Petro, haya nenda. Na mwisho Petro aliyefikiri ya kwamba Mungu ni wa Wayahudi peke yake, anasimama kwenye Matendo ya Mitume ile, sikumbuki ni 10, 11 au 10 ngapi ile, anasema hakika nimetambua Mungu hana upendeleo, bali katika dunia yote kila mtu amchaye Bwana hukubaliwa na yeye. Hakika nimetambua Mungu hana upendeleo, bali katika dunia yote kila mtu amchaye Bwana hukubaliwa na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Enda ukasome, nadhani sura ya 10, ukiona 10 ufiki nenda 11, lakini ni Matendo ya Mitume 10. Hakika nimetambua Mungu hana upendeleo, lakini katika dunia yote kila mtu amchaye Bwana hukubaliwa na yeye. Anayatamka hayo kwa sababu ameshangaa. Mwanzo alifikiria kwamba Mungu ni wa namna hii, Lakini leo anatumwa akapewa ujumbe Petro aende kwa Kornelio, anayejua ni mataifa na si mataifa tu ndio wanaowatawala. Anafika kwa Kornelio, anakutana Kornelio, ana ujumbe ule, yani kama Mungu alivyomsemesha Petro ndivyo alivyomsemesha Kornelio. Ndio anasema he, nilifikiri ni peke yetu, kumbe Mungu anayesema na sisi ndiye anayesema na wa mataifa pia. Kumbe Mungu ana upendo. Jambo la msingi ni mahusiano yako na Mungu na sio kitu kingine, sio ukabila, sio kitu kingine, bali mahusiano yako na Mungu, unakubalika mbele za Mungu aliye hai. Ninatamani haya ninapozungumza, wapendwa wangu, pamoja na maombi yetu, pamoja na juhudi zetu za ibada, lakini eneo hili la diakonia, eneo hili la kugusa maisha ya wengine, Mungu ametuweka kwa ajili yao. Na kwangu nimechagua maneno hayo ya kwamba jitengenezee watu watakao kutamka mbele za Mungu wao. Jitengenezee watu watakao kuombea. Jitengenezee watu watakao kuwa na neno la kusema kwa ajili yako, kwamba hastahili huyu. Sasa kama hastahili huyu, maana yuko anayestahili. Yani hastahili huyu kufa, hastahili huyu kuondoka. Kwa maombi yao maisha yako yatakuwa salama. Inasema kwa maombi yao maisha yako yatakuwa salama. Na mahali fulani nikawa nawaambia watu hata kwenye maofisi haya, naambia sikiliza, usifanye kazi ya kujipendekeza kwa bosi tu kila wakati. Kujipendekeza kwa bosi, heshimu hawa wa chini, kwa sababu kuna siku hawa ndio watakupelekea faili lako kwenye meza ya bosi. Wewe unaweza kufikiria sema nitakwenda hawa kwa sababu karibu na mkurugenzi. Hujajua kwamba dereva wa mkurugenzi ndiye anatoka na mkurugenzi hapa mpaka Dar es Salaam. Unafikiri wanaongea nini? Unamtazama dereva kwa nafasi yake ndogo na unasema huyu hawezi kunifaa kitu. Unawadharau, unawaacha pale chini, lakini hujajua ya kwamba kila mmoja anayo nafasi yake kwa wakati wake, na unapogusa maisha yake Mungu hajawahi kunyamaza. Haya ni maombi yangu sana kwenye hili neno, napozungumza habari ya kuhudumia na kugusa maisha ya wengine. Ni ufunguo ambao hautakuacha ukihangaika. Hata kama hautakuwa wewe, watakumbukwa watoto wako. Ni baraka inayotembea ukigusa maisha ya wengine, ukaishi katika maombi, kwa sababu wengine wamependezwa na wewe. Inasema Mungu hatanyamaza hata kwa watoto wako. Watavuka, sio kwa sababu ya kitu kingine, lakini ile sadaka yako ya kugusa madhabahu ya Bwana, ile sadaka yako umegusa maisha ya walio dhaifu, na kwa ile sadaka huwezi kunyamaza. Mungu atayafuatilia maisha yako na Mungu atayasimamia maisha yako. Utakuwa salama, sio kwa sababu ya nguvu ya uchumi ulionao, lakini utakuwa salama kwa sababu yuko Mungu atakayelinda na kuyasimamia maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kumenielewa? Nipungie mkono namna hii. Nitazama neno nikasema, natamani nizungumze na ninyi njia ya wokovu au mkono wa kupokea una nafasi pana. Wengi wa wanachagua kujipendekeza kwa watu, lakini hata siku moja usije ukambagua mtu kwa vigezo vya alivyo navyo au asivyo navyo. Jipime katika huduma ya Yesu Kristo mwenyewe. Alitembea katika watu wa aina gani? Narudia tena, sijasema walionavyo sio. Huko sijasema. Ninachotamani kila mmoja ajue anao wajibu wa kugusa maisha ya watu wengine. Na hao, aba niseme zaidi, sio dhaifu peke yao, lakini katika kila hatua, wakati mwingine anaweza kuwa anavyo kwa maana ya fedha, lakini ziko nyakati ambazo na yeye anawahitaji watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa kiwango gani ndilo neno langu la jioni ya leo, maisha yako yamegusa maisha ya wengine. Na hilo natamani sana, kama neno umelisikia vizuri, Mungu akuwezeshe kwa Kwaresma hii, jitengenezee njia kwa ajili ya watu wengine. Inasema kwa Kwaresma hii jitengeneze namna kwa ajili ya watu wengine ambao unajua kabisa hawawezi, ambao unajua kabisa hawawezi kufurahi, wafanye wafurahi kwa Kwaresma hii, ili Mungu aliye mbinguni akufurahishe wewe. Nasema nenda uwafanye walio dhaifu wafurahi, ili Mungu wa mbinguni akufurahishe wewe. Na hayo ninakuombea ya kwamba ile neema ya Mungu inayotokana na wajibu kwa wasioweza itembee pamoja nawe katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kama umenielewa, hebu mpigie Mungu makofi. Nasema kama umenielewa, hebu mpigie Mungu makofi. Jifunze maneno haya. Jifunze maneno haya. Kutoa mfano, nafikia mwisho. Kutoa mfano mahali, na huwa alitolea mwalimu wetu darasani. Akasema kuna mtu mmoja aliwahi kuharibikiwa gari njiani, na ile gari akalitelekeza mahali kwa sababu hakuwa na uwezo hata kurudisha nyumbani kwake. Likakaa kwa muda mrefu. Ilipokaa kwa muda mrefu likawa ni kama uchafu kando kando ya barabara. Na mwisho hakuna aliyejua thamani ya lile gari. Kwa kuna mtu mmoja alikuwa anataka spare fulani, vyuma fulani kwenye ile gari, kwamba ni watu wa chuma chakavu sijui, lakini alienda mtu na msumeno wake akaenda kulikata lile gari, akakata vipande, limekaa kwa miaka mpaka linaozea pale chini. Kwa alienda akakata vipande anachokitaka. Anasema alipofikisha vile vipande nyumbani mwake, nyuma ikaja summons, anashitakiwa mahakamani, ameharibu gari ya watu. Akajiuliza ni gari ipi, anaambiwa hivi vifaa ulivyo navyo umeharibu gari ya watu. Akajikuta anawajibika kulipa kitu kikubwa, wakati kumbe gari yenyewe hata mwenyewe aliiacha kama imechakaa. Alafu mwisho anatuambia hata kama unaona imetelekezwa, lakini yuko anayejua thamani yake. Inasema hata kama unajua imekataliwa, imetelekezwa, wewe huoni thamani, lakini yuko anayejua thamani yake. Na kama anajua thamani yake ukaipa thamani, yeye anayejua thamani yake atakupa thamani. Ninakuombea jioni ya leo neno hili Mungu aliimarishe katika moyo wako. Na wakati tumevurugwa kwa sababu hiyo, wakati mwingine Mungu ametupa watu kwenye malango yetu tukawafukuza. Tuliwatenda vibaya kwa sababu hatukujua wamekuja kwa sababu gani. Wengine ni wageni, wengine kuna vitu vinatokea. Na wakati mwingine wanaacha mkwamo na mambo magumu kwenye maisha yetu, sababu kila Mungu anayetukutanisha naye ana makusudi naye. Natamani jioni ya leo kama nilivyotamka neno hili na nimejipanga hivyo, nilisema nitalizungumza kwa upole na taratibu, kwa sababu ni moja ya milango inayowafanya watu waone kufunguliwa kwenye maisha yao. Na sio moja, ni eneo kubwa ambalo hata Yesu anasema anaondoka, lakini kazi aliyoiacha ni huo uumbaji wa Mungu. Ni dhaifu, wanapaswa kutiwa nguvu na sisi. Ni wagonjwa, wanapaswa kuhudumiwa. Ndio kazi Mungu aliyoiacha, au ndio kazi Mungu aliyoiweka kwa Adamu, kusimamia na kutunza uumbaji wake. Kwa ninakuombea jioni ya leo ya kwamba Mungu anayetunza maisha ya watu wake akahusike na maisha yako pia. Lakini yeye aliyetutunza katika utumishi huu akatusemesha kwa neno lake, hata kama kuna mahali tunakwama kwa sababu tulitenda hayo tuliyoyatenda, yeye mwenye kurehemu akarehemu kwa ajili yako. Simama mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Nimeutamka, huu ni ujumbe wangu na niko mwishoni mwishoni, na tutaagana kesho ibadani, lakini ujumbe huu chukua, utakusaidia. Nimeuweka mwishoni kabisa katika nguzo za Kwaresma. Tunapoingia kwenye Kwaresma, tunapokwenda kwenye Christmas, ni ujumbe tunaokumbushana, unaotengeneza msingi wa wajibu ambao Mungu ametuacha. Ametuachia. Unaweza kufikiri wakati mwingine ni mapepo, unaweza kufikiri wakati mwingine, kumbe wakati mwingine kuna haki za watu wengine zinapiga kelele mikononi mwako. Kuna watu wamefukuzwa kazi wengine, kuna watu wameharibu uchumi wao, lakini mlango wa kwa nini wameharibikiwa, kuna watu wamegusa haki za wengine. Nilienda Mikumi wakati fulani na familia, na nilienda na watumishi, na mtu mmoja akawa ananishuhudia ya kwamba hoteli fulani iko porini nzuri sana. Akasema huyo mwenye hoteli, msingi wa hoteli yake alianzisha taasisi ya kulea watoto yatima, akawakusanya watoto, lakini mwisho wa safari serikali ilimnyang'anya kwa sababu alitumia kama kutafutia misaada kutoka mataifa mengine, lakini akawatesa wale watoto, na katika kuwatesa wale watoto Akajikuta watoto wanateseka, lakini fedha yao yeye akajengea mahoteli ya kitalii. Tunapita hoteli haina mteja, imeota manyasi, anasema hapatagi nani atapeleka watu hapo, kwa sababu hata harufu ya kitu anachokifanya imesikiwa na wengi. Kwa hata wale wanaotembeza watalii hawapeleki wateja wao pale. Nilitazama nikaogopa. Watoto hawajui nini yule mama anafanya, na yamkini walifikiri msaada wanaopewa, lakini yuko Mungu anayejua, hata kama ni yatima, lakini ni Mungu wao. Ukijua hili, hata Mungu amekupa neema, umewekwa katika ofisi, utaitumikia kwa nidhamu na kulinda haki za wengine. Mahali popote Mungu alipokuweka, ninasema utalinda haki za wengine, kwa sababu hata hao yuko Mungu wao anayewatambua na kuwajua. Inua mikono yako tu juu. Usinipite Mwokozi, unisikie unapodhuru wengine, usinipite, usinipite Mwokozi, usinipite Mwokozi, unisikie.
Unapodhuru wengine, usinipite.
Kiti chako cha rehema,
Kiti chako cha rehema nakitazama, magoti napiga pale nisamehewe.
Kiti chako cha rehema,
Kiti chako cha rehema nakitazama, magoti napiga pale nisamehewe.
Sina wa kutegemea,
Sina wa kutegemea ila wewe tu. Uso wako uwe kwangu na kuabudu.
Sina wa kutegemea,
Sina wa kutegemea ila wewe tu. Uso wako uwe kwangu na kuabudu.
Ikiwa umeinua mikono yako hivyo juu, omba pamoja nami, sema: Mungu mwaminifu, Baba wa rehema, umesema nami waziwazi mambo ya maisha yangu, nami ninasogea mbele zako, ninaomba toba, ninaomba rehema, ninaomba toba, ninaomba rehema kwa kila wakati niliposhindwa au nilipopungua kuwahudumia wengine walio na udhaifu, niliposhindwa e Yesu kuwahudumia wagonjwa, niliposhindwa e Yesu kuwahudumia masikini, niliposhindwa e Yesu kuwahudumia walioonewa, waliotengwa, waliokataliwa, ninakuja mbele zako, ninaomba msamaha wako, ninaomba rehema e Yesu, kwa damu yako ya rehema. Kila wakati daraja la baraka zangu lilipoharibika kwa sababu ya matendo yangu, ninaomba toba, ninaomba rehema, ninaomba toba, ninaomba rehema kwa damu yako Yesu. Njia zangu zote zilizoharibiwa, zilizofungwa kwa sababu ya wajibu wako ulioniweka juu ya watu wengine, ninasogea mbele zako, ninaomba toba, ninaomba rehema, ninaomba toba, ninaomba rehema. Hebu kila mmoja inua kinywa chako, omba hiyo toba madhabahuni pa Bwana. Ziko nyakati unazijua, ziko nyakati uzijui, lakini sawa na ujumbe wa neno la leo, Yesu anasema atakapokuja, kwa kadri ya tulivyoshindwa kufanya ndivyo atakavyotutenga, ndivyo tutakavyoadhibiwa. Na yamkini katika maisha yako kuna mambo yamekufa, yameharibika kwa sababu uko wakati yuko mtu aliyenung'unika, yuko mtu aliyelia, yuko mtu aliyehangaika, na alikuwa ni Kristo mwenyewe. Na kwa kadri ya namna ambavyo ulishindwa kufanya ndivyo ambavyo Kristo naye alipita kando na maisha yako yamekaa katika utumwa. Hebu enda kuinua hicho kinywa chako mbele za Bwana, omba toba, omba rehema, omba toba, omba rehema. Ndiyo Mtakatifu Baba yetu, litukuze jina lako, kwa sababu ni Mungu unayetukumbuka. Hata ulipomtazama Israeli katika mateso ya miaka 70, ukaikumbuka dhambi yake, ukalituma neno ili kumwamsha, ndiyo na upate kumrejeshea iliyo haki yake. Ulipomtazama Israeli wakati wa Gideoni katika mateso yao ya miaka 7, ndipo uliinua neno la mtumishi wako, ndipo ukasema na Israeli nao wakapata kutubu. Tunasogea mbele zako ee Yesu mwana wa Mungu, usiyetuacha tukapita katika nyakati za aibu, lakini hata nyakati za vita, neno lako linasema na mioyo yetu. Ulisema na Yehoshafati, ukasema habari ya dhambi yake, naye akapata kutubu. Ulisema na mji wa Ninawi, ukawaeleza dhambi yao, nao walipotubu ulirudi katikati yao. Litazame kusanyiko la watu wako, ni hao walioko madhabahuni pako. Umelituma neno kwa sababu una makusudi na kila mmoja. Wewe ni Mungu unayejua hata hazina ya miaka yetu iliyotangulia na kazi naishi katikati yetu. Tunasogea mbele zako, tunaomba damu yako rehema ikatakase, ikatufungue kila tulipoacha kuwahudumia wengine, na yamkini wakati mwingine tumekula haki za wengine, tumekula haki za yatima, tumekula haki za wajane, tumekula haki za wahitaji, na kwa sababu yao na kwa machozi yao maisha yetu yamekwenda tofauti. Tunasogea mbele zako, ukarehemu e Yesu kila nafsi inayolalamika kwa ajili yetu, ukarehemu na kusamehe kwa damu yako rehema. Utuachilie watoto wako, ukaliachilie kanisa, achilia nafsi za watu wako hawa wanaopita nyakati ngumu kwa sababu ya haki za wengine, hawa wanapita nyakati ngumu kwa kujua, kwa kutokujua. Inasogea mbele zako kwa damu yako rehema, ukasamehe e Yesu, ndio warejeshe watoto wako neema yako kwa damu yako rehema. Inawaachilia mikononi mwako, inaomba neema yako na itembee pamoja nao kwa damu yako Yesu, kwa jina lako Yesu. Inawaachilia mikononi mwako, inaomba neema yako na itembee na watu hao. Kila milango iliyofungwa kwa sababu ya maombi mabaya ya watu wako Baba, ukarehemu kila milango iliyofungwa kwa sababu ya maumivu yao, ndio hayo mauchungu ya mioyo yao Baba, ukarehemu. Lakini tunakusihi majira haya ukatupe nafasi nyingine tena ya kutumika kwa ajili ya utumishi wako. Umetukumbusha kwa Kwaresma hii, sema na mioyo yetu Jehova, ukatupe kusimama tena, imarisha mikono yetu, ukatupe nguvu ya kufanya Baba, kwa damu yako rehema tunanyenyekea mbele zako. Endelea tuinua hicho kinywa chako, wala usiache. Inua tu hicho kinywa mbele za Bwana. Endelea kuomba hiyo rehema madhabahuni pa Bwana.
Omba Mungu na akufungue, omba Mungu na akutakase, omba Mungu na akurejeshie lile kusudi lake kwa ajili yako kwa damu ya Yesu. Mungu ni mwenye rehema, Mungu ni mwenye kusikia. Ndio, endelea mbele za Bwana kuomba. Jehova mtakatifu, Mungu wetu Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu uliyelituma neno kwa sababu unawapenda watu hao. Yamkini wako wengine wanateseka, lakini milango ya baraka imefungwa kwa sababu yuko mtu mahali fulani anapiga kelele, yuko mtu mahali fulani ananungunika na kusononeka, yuko mtu mahali fulani anatamka mambo magumu kwa ajili ya watu hao. Inawasogeza juu ya madhabahu yako, mwenye kurehemu ndio mwenye kusamehe, unayefuta kila mabaya mbele yetu. Umelituma neno hili kwa sababu yuko mtu na makusudi naye katikati ya ibada hii. Baba, ukarehemu na kusamehe, ndio waondoe watoto wako kwenye taabu na utumwa, hata hao ambao ndio wametawanywa, hata hao ambao uzao wao unapita kwenye mateso kwa sababu yuko mtu anatamka mabaya kwa ajili yao. Tunaziagiza mbingu kwa ajili ya watoto wako kwa Kwaresma hii ikawainua watu hao wakapate kubarikiwa. Kwa Kwaresma hii wakaone neema ikipita katikati yao, kila milango iliyofungwa ikapate kufunguliwa. Warejeshe watoto wako katika nafasi ulizokusudia, warejeshe watoto wako katika nguvu uliyoikusudia, warejeshe watoto wako katika neema yako Jehova. Inawaombea hawa, inaliombea kanisa baraka zako, inawaombea mkono wako utembee pamoja nao, wafungulie milango iliyofungwa, ndio kafungue Jehova. Fungua kila milango iliyofungwa, neema yako na itembee pamoja nao. Inawabarikia toka madhabahuni pako, fungua milango yao na miguu yao itiwe nguvu. Kila mahali nchi ilipofungwa, ndio nchi katoe mazao yake kwa ajili ya watu hao. Wabariki Mungu Mwenyezi, watakase Jehova, wabariki Mungu Mwenyezi, watakase Mungu Jehova, watakase, wabariki Mungu Mwenyezi. Ndio wainue watoto wako kwa upya, ninawatenga mbali na kila matamko waliotamkiwa. Ninafuta hayo matamko ya kuzimu, ninafuta hayo matamko yaliyotoka kwenye vinywa vya watu, maana umetupa mamlaka kwenye Isaya 54:16, na kila ulimi utakaonena uovu tutahukumu kuwa ni mkosa. Ndio kila kinywa kilichofunga maisha ya watoto wako wakapate kufunguliwa. Ninafuta hayo matamko, ninaondoa roho ya manongoniko na kila maneno mabaya yaliyotamkwa kwao juu ya manunguniko ya mioyo yao, ninafuta kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Inazitamka baraka zako na zitembee katikati ya kusanyiko, inatamka baraka zako na zitembee juu ya watu hao, wakafunguliwe milango, ndio wakapate kubarikiwa, wakafunguliwe milango wakapate kubarikiwa. Inazibariki kazi zao kwenye milango ya ofisi, inabariki malango ya nyumba zao. Baraka zako Mungu na zitembee pamoja nao, inazibariki hatua zao, kila hatua zilizowekewa mipaka kwa sababu ya manunguniko, ninaamuru toka madhabahuni pako hizo hatua na zikapewe wepesi, nao wakaweze kukanyaga kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Kila roho iliyokamata nafsi zao Baba, taituma nguvu ya damu yako rehema, ukawafungulie watoto wako, ukawainue watoto wako, ukawabarikie watoto wako katika jina la Yesu. Shika hiyo sadaka yako mkononi, shika hiyo sadaka yako mkononi. Sina wa kutegemea tena, lile fungu moja, sina wa kutegemea, sina wa kutegemea. Ila wewe tu. Uso wako uwe kwangu na kuabudu. Sina wa kutegemea, sina wa kutegemea ila wewe tu. Uso wako uwe kwangu na Sema, Mungu wa rehema, ninakushukuru maana wewe ni Mungu unayesikia maombi na toba ya watoto wako. Kwenye kitabu cha Isaya sura ya 43 mstari wa 25 umesema, e Yesu, unasamehe maovu yetu kwa ajili yako mwenyewe, wala hutakumbuka dhambi zetu. Tena ukasema mstari wa 26, tukukumbushe, tuhojiane, tueleze mambo yetu, tupewe haki. Tumesogea mbele zako kwa toba na kwa sadaka, tunakuja mbele zako e Yesu, tunaomba msaada wako kwa damu yako rehema, ifungue milango yetu iliyofungwa. Tunasogeza sadaka na maombi mioyo yetu kwa damu yako Yesu na kwa jina lako Yesu na kwa nguvu ya sadaka, kila palipofungwa pakapate kufunguliwa kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Na kila mmoja useme amen, amen, amen. Kukaribishe uketi wakati tunaimba, takukaribisha ulete sadaka yako hapa, na baadaye tutaiombea sadaka pale madhabahuni. Karibu.